Safari ya Young Africans kufikia ubingwa wao wa tatu mfululizo, kozi ni safari ambayo ilikuwa ina kama imefurahisha, ingawa kuna some points ambazo ilikuwa watu wanajiuliza kwamba Young Africans msimu huu tukaona watafanya nini, kwa sababu ukiangalia Young Africans msimu uliopita wamefika fainali ya shirikisho pamoja na wamechukua na ligi, lakini wale wachezaji ambao walikuwa ni key players walioisaidia timu, tunamzungumzia Yannick Bangala ambaye alikuwa kwenye eneo la midfield, ambaye alikuwa inamhusisha hata kocha Nasreddine Nabi kumtumia Khalid Aucho kama namba 8 kwa sababu alikuwa na namba 6 wake ambaye ni Yannick Bangala, ambaye baadaye alikuja akambadilisha akacheza kama center back. Pia unamzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ndo mfungaji bora wa Young Africans kwenye michuano yote kwenye ligi pamoja na Confederation Cup. Unamzungumzia Juma Shabani ambaye alikuwa ni mmoja wa key players sana kwenye timu ya Young Africans pamoja na Faisal Salum ambaye pia na yeye issue yake haikumaliza msimu, lakini wote ni wachezaji ambao walikuwa ni muhimu sana kwa Young Africans, waliweza kuwapoteza katika msimu uliopita. Na ya kikubwa zaidi, okay, tunasema timu inaweza kupoteza wachezaji, lakini yule ambaye anawatengeneza wale wachezaji yupo. Bado wakaondokewa na benchi lao lote la ufundi. Ukiangalia aliondoka kocha Nasreddine Nabi, msaidizi wake naye Cedric Kaze naye aliondoka kipindi kile akaenda Namungo, pamoja na yule Bel, pamoja na Geldich yule ambaye alikuwa ni kocha wa viungo Young Africans ambaye alikuwa ni msaada mkubwa sana kwa Nasreddine Nabi. Lakini bado engineer ambaye ndo Engineer pamoja na viongozi wengine wa Young Africans pale ndipo ambapo tunaweza tukawasifia, kwa sababu waliangalia ni wapi ambapo timu yao ina mapungufu. Ukiangalia muondokeo na top scorer wako, muondokeo na namba 10 wako ambao walimprogress baadaye Faisal akacheza kama namba 10 kama ndo creator wa chances, muondokeo na Juma Shabani ambaye ni fullback wako mzuri sana, unaenda nani kumleta sokoni? Na si hao tu, kuna wachezaji ambao umewaacha, kuna kocha wako aliyepita ambaye alitengeneza falsafa yake, ni nani ambaye unaweza kumleta akaishi na falsafa ambazo tayari umeshazitengeneza, kwa sababu timu unaitengenezea philosophy fulani ambayo kocha aliondoka, kocha aliyepo hata akiondoka anaweza kaja kocha mwingine na akaishi. Kana kamleta, mwangalia amemleta Miguel Gamondi pamoja na msaidizi wake yule, then ameitengeneza technical bench ambayo ni imara zaidi chini ya Walter Harrison ambaye ndo kama manager wao. Angalia kwenye zile nafasi ambazo waliondokewa na wachezaji ambao wameenda kwa replace, mwangalia ameenda kumchukua Kwasi Otola yao ambaye sasa hivi ni kama sidhani kama Young Africans wanamkumbuka tena Juma Shabani. Angalia ameenda kumleta Pacome Zouzoua ambaye anacheza kama kwenye nafasi ambayo Faisal alikuwa hayupo. Ameondoka Fiston Mayele, pamoja na kwamba kwenye lile eneo hajaweza kuli replace kabisa, tuseme kwamba sasa tumepata ule mbadala wa Mayele, lakini tunajua kabisa kwamba hapa Afrika na dunia nzima kwa ujumla sasa hivi issue ya namba 9 ni issue ambayo ni nyeti sana. Lakini sasa hivi hata ukimwangalia namba 9 ambaye amempata ni mtu ambaye anafunga magoli kwa kiwango chache ambazo anakuwa anazipata, na pia namna ambavyo Gamondi ameitengeneza timu ameitengeneza kidogo tofauti na Nasreddine Nabi, kwa sababu Nabi alikuwa ameitengeneza Yanga, hakuitengeneza Yanga ambayo ni tishio sana kwenye kushambulia. Alitengeneza Young Africans ambayo ni ngumu zaidi kwenye kujilinda. Yanga wakaanza kufunga goli moja dakika ya 10, then mechi pale ikawa imeisha. Kwa maana Yanga walikuwa ni rahisi sana kwamba kucheza na Young Africans. Alitengeneza Nabi, alitengeneza timu kwenda kwa Mayele kwamba tengenezeni chances, lakini mtu wa mwisho ni nani? Fiston Mayele. Lakini sasa hivi ukimwangalia Gamondi alivyotengeneza timu, kwanza ni timu ya Young Africans, huwezi kusema unamzuia labda Joseph Gede, utafungwa na Stephane Aziz Ki, utafungwa na Mudathir, kwa sababu ametengeneza timu kupitia kwa wale midfielders wake. Na ukiangalia huu ndo mpira wa watu wa South America, ama ametengeneza timu kupitia wale midfielders wake kwamba asipofunga huyu tena atafunga huyu. Kwa hiyo alichoikenda kukifanya Gamondi kwanza kwa Young Africans kikubwa zaidi ni kutengeneza tishio kwa Young Africans. Ukiangalia msimu uliopita nadhani ni mechi moja tu ndio mechi ambayo alishinda goli 4 plus, lakini sasa hivi Young Africans tena amemfunga rival wake mkubwa ambaye ni Simba Sports Club, amemfunga goli 5 jumla kwa aggregate msimu mzima amefunga goli 7-2. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ameenda kutengeneza ule uhatari zaidi kwenye kushambulia. Ukiangalia sasa hivi hata hizi mechi za mwisho za kumaliza msimu, timu nyingi zilikuwa zinapoteza na Young Africans, sasa zinaamua sasa tusipishane nao, sisi tukae nyuma. Kwa nini? Kwa sababu najua tunapopishana nao then tukaacha space nyuma yao. Young Africans wana wachezaji ambao ni hatari zaidi kwenye midfield, wana wachezaji ambao ni hatari zaidi na wanaweza kutudhuru. Pamoja na kwamba hata hizi kuna wakati kuna Young Africans pia kuna wakati kuna ugumu ambao walikuwa wanaupitia, kwa sababu sio timu ambayo wameset sana kwenye set pieces, kwamba labda tunapoenda kucheza na mpinzani ambaye anatunyima space tunaweza tukatumia labda corners na tukatumia na it depend tunasikia labda Stefan amke vizuri afunge goli la free kick, lakini kusema Young Africans wategemee kona, hapana. Kwa hiyo kuna wakati iko na vigumu, kwa sababu unacheza na timu ambazo zinakaa nyuma zinasema sisi tunafunga space, hata tukae kwenye low block, tukae wote kwenye robo yetu, then wewe uje sasa utuulize maswali. Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa inamrudisha nyuma Gamondi, pamoja na kwa baadhi ya mechi ambazo pia alizipoteza, lakini pia Ile ilikuwa haimpi pressure kwa sababu hata wapinzani wake ambao walikuwa wanamfukuzia kuna wakati ulifika wakaanza ku give up. Kwa hiyo kuna gap kubwa la alama baina ya kwa wao kwa ya Young Africans pamoja na Miguel Gamondi. Na hata mwisho wa msimu ulipokuwa wamefikia ile rigidity yao ambayo walikuwa nayo sana kwenye kushambulia, kwamba walikuwa threat sana kwenye kushambulia, walikuwa wanapunguza pia idadi ya magoli. Na nawaelewa kwa sababu walikuwa wanacheza na timu ambazo haziwapi kabisa nafasi wao kuishi kwenye zone zao, kwamba wanakuwa wanazuia vizuri. Kwa hiyo wanafikia hapa Young Africans wamelitoa, wameshatangaza kwamba wamelitoa taji huku akiwa amemwacha mpinzani wake na gap kubwa sana. Na pia hizi pongezi naweza nikazipeleka kwenye baadhi ya maeneo, ukiachana na benchi la ufundi ambao ndio sehemu ambayo ni key kwenye timu, pia naweza nikasema nipeleke pongezi kwa viongozi, kwa sababu angalia Young Africans watu ambao walipoteza msimu uliopita, then sasa hivi sidhani kama kuna shabiki tena. Mashabiki na hata analysis wengine wa football wanasema kwamba Yanga ya sasa hivi ya Gamondi ni hatari kuliko Yanga ya Nasreddine Nabi, kwa sababu Yanga ya Gamondi imekuwa ni Yanga ambayo inanyumbulika. Kwanza Yanga ambayo inacheza tunasema ile sexy football and football fulani ambayo inavutia zaidi kuangalia kwenye macho. Na pia kitu kingine ni kwa wale viongozi wa Young Africans wanaodili na issue za habari. Viongozi wao kwenye idara ya habari wanafanya kazi nzuri sana. Kwa sababu angalia Young Africans haikuwa ni ile timu ambayo ukiangalia kabla hajaichukua hii timu, kabla hajachukua Ali Shaban Kamwe pamoja na Pripa pamoja na Lwata na Abdulaziz, timu haikuwa ni timu ambayo ina mvuto sana kwenye media. Young Africans haikuwa, ukiangalia hata kwenye matukio yao wanapokuwa wanatokea, namna ambavyo wanakuwa wana present au wanapokuwa wanapandisha matukio yanapokuwa yanatokea kwa muda fulani, ilikuwa iko chini sana. Lakini angalia namna ambavyo wale vijana wadogo kabisa wameweza kuifanya ile kazi. Angalia Young Africans sasa hivi hata namna ambavyo wanatumia kwenye kuzibrand issues zao ambazo wanataka kuzileta. Angalia namna walivyobrand issue ya Skudu. Ile ilikuwa ni namna ya kutengeneza kwenye kuuza kwa jezi, kwamba kuna namba 6 ambaye anakuja, kwa namba 6 ambaye atakuwa hatari. Kwa hiyo kila mtu alikuwa eager kumuona huyo namba 6. Ile namba inasaidia nini? Inapelekea sasa kila mtu atanunua jezi namba 6, na ilitokea kweli kila mtu anunua jezi namba 6 na iandika. Kwa hiyo pia inaongeza mapato kwenye club. Kwa hiyo walichoweza kukifanya hawa kwenye idara ya habari ya Young Africans, idara ya habari haikuwa inachangia sana kwenye mapato ya klabu, kwamba hakukuwa na percent fulani ambayo tunasema sasa well hii percent kwenye mapato ya klabu imechangiwa na idara ya habari na mawasiliano. Lakini angalia sasa hivi Young Africans na pia wana app yao sasa hivi ambayo wameshaifungua, kwamba wanakuja na wale vijana wanafahamu sana hata graphics zao namna wanavyozitengeneza, yani jinsi wanavyokuwa wanaitengeneza, hata picha zao wanazokuwa wanazipiga, wanasema well and good, hichi ni kitu kizuri. Angalia hata namna ambavyo wanakuja, wana kitu chao wanataka kukizungumza, labda kuna wachezaji wa Young Africans ambao wale vipenzi wa mashabiki. Kwa hiyo leo tutamhoji labda Pacome Zouzoua, kwa hiyo muda fulani usikose. Kwa hiyo muda lazima kila mtu atasema niwe na bando na niwe tayari nimeshalipia ya Yanga Sports Club app ili niweze kupata updates mbalimbali. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo imeweza kufanyika. Kwa hiyo kwa kufanya vile, wala huna haja ya kuwapush mashabiki. Mashabiki huwa mara nyingi wanapenda pale ambapo mioyo yao inakuwa inatulia. Kwa hiyo hata mashabiki wa Young Africans sasa hivi ni mara wanatoka sana kwenda kuisupport timu yao. Kwa hiyo hiki ambacho kinafanyika na Young Africans ni transformation kwenye mpira. Kwamba transformation kivipi? Kwamba tunafika mahala tunautengeneza mpira wetu kwenye mazingira ambayo si lazima mwekeza, kwamba hata mwekezaji atakapokuwa ameondoka, atakapokuwa ametetereka, timu inaweza kujisimamia yenyewe. Kwa sababu angalia Young Africans palipotokea issue ya mwenyekiti wao Yusuf Manji sheki yake ilipotokea, Young Africans walipotea kabisa mpaka issue ya bakuli na nini. Lakini sasa hivi angalia namna ambavyo timu inatengenezwa mpaka inavutia sasa hata na viongozi wa nje wa timu zingine kuja kuangalia ndani, hii timu iko vipi? Kwa sababu unajua hawa watu wa nje wanaifuatilia, wanafuatilia sana. Hawa hii timu wameondokewa na kocha, wameondokewa na key players. Ni philosophy gani ambayo wameitengeneza ndani ya timu yao ambayo inasaidia hata watakapochukua mchezaji kutoka sehemu nyingine kumleta pale, au kocha kutoka sehemu nyingine kwenda pale, ana uwezo wa kukimplement kile ambacho tayari wameshakitengeneza, then timu ikasogea juu. Kwa hiyo kiukweli kabisa kwa story ya Young Africans ni story ambayo ni impressive sana, na pia ni nafasi zaidi kuigwa na hata hizi timu zetu zingine ambazo ziko hapa Tanzania kwa namna ambavyo zinajiendesha. Tukisema tujiendeshe katika mfumo huu, ni mfumo ambao unawezesha mashabiki kufahamu kwamba sisi tuna nafasi gani katika timu, kwamba okay, sasa hivi idadi ya wanachama ni kiasi kadhaa, ina maana kwamba mashabiki wanaelewa kwamba sisi katika timu tuna mchango huu. Ina maana kwamba hata wao watakuwa motivated zaidi kwenye kuisaidia timu. Kuisaidia kivipi? Kwenda uwanjani kuchangia ile fee ya kuingia uwanjani. Okay, kuna issue za kununua jezi, kuna issue za kulipia app, kuna issue za kuchukua kadi ya wanachama. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba mashabiki wenyewe wanakuwa wanavutiwa sasa, uongozi wetu sasa hivi uko clear. Yaani kwamba mchezaji fulani amechukuliwa kiasi kadhaa kimepatikana, hiki kiasi kilichopatikana kimepelekwa huko. Kwa hiyo tukijitoa kwenye hizi kona kona za mpira tukauendea ule mpira ambao ni very direct football, ule mpira ambao well, mwekezaji lazima atakuwa atakachukua anakitaka pale ni making profit, lakini yule mwekezaji awe pembeni, then wale watu ambao wanakuwa wanamsaidia yeye sasa wasitengeneze yale mazingira ambayo hata mashabiki wataona sasa hawa wapo kwa ajili ya kupiga pesa. Na maana sasa hivi Young Africans walipotengeneza yale mazingira, ni ngumu kwa mashabiki kuanza kudoubt kwamba Kila siku klabu inaingia mikataba na kampuni mbalimbali. Mara leo tumedhaminiwa na Wismo kwenye jezi zetu kushiriki Champions League huku au Confederation. Ni ngumu mashabiki kuanza ku question kwa sababu wanaiona timu yao namna inapokuwa inaenda, na hata ule mgawanyo wa mapato ambao wanakuwa yanapita kwa mdhamini na kwa klabu yenyewe inakuwa tayari imeshajiweka kwamba yeye ni mdhamini, jina lake litaonekana katika jezi, kwa unajua kabisa kwamba percentage fulani itaenda kwa mdhamini. Kwa hiyo inaonyesha mashabiki kwamba viongozi wetu ni viongozi ambao wanaufahamu mpira na ni viongozi ambao ni very clear. Kwa hiyo Young Africans kikweli kama wataendelea hivi zaidi, wana uwezo wa kuzidi kwa questions, kuzi question sana timu nyingine namna ambavyo inajiendesha. Na football ipo hivi. Football siku zote ni kwenye uongozi. Ni kama vile unavyotaka kupika wali. Unaweza kupika wali wa kawaida ukasema well, nimekula wali, lakini kuna wali wa nazi. Na maana nazi ni nini? Nazi ni uongozi, then wali ndio hichi ambacho kiko uwanjani. Kwa hiyo ina maana kwamba unapoviunganisha nazi na wali means uongozi unapokuwa mzuri, then ukawa na timu nzuri, inaweza kusaidia wewe kufikia yale mafanikio yako. Ziangalie timu nyingi sana duniani. Nyingi ukisikia timu fulani imeshika utasikia oh, ni issue ya uongozi. Kwa hiyo viongozi lazima watengeneze zile strategies na plans ambazo na falsafa ambazo zitaziwezesha sasa hizi timu. Hata zikiamua hizi issue za kufukuza makocha wanafanya, lakini zitaziwezesha timu kupata matokeo pale ambapo wale ambao wapo wanawapa matokeo kwa wakati huo wapo au tayari wameshaondoka. Kwa hiyo the story of Young Africans is just like that.